Vyuo vikuu vya umma. Mtazamaji, kama nilivyoahidi, mgeni wetu yuko hapa studio. Tunataka tuzungumzie masuala yanayohusiana na ama yanayofungamana na afya ya jamii, ukipenda UHC, kupitia SHA ama mamlaka ya kutoa huduma za afya za kijamii, ambayo pia imependekeza masuala kadha wa kadha. Sheria imeanza kutumika ikiwemo kutolewa kwa bima ya SHIF kuondoka kutoka NHIF. Hapo awali kulikuwa na tetesi kuhusiana na jinsi Wakenya wangeweza kusajiliwa na kupata huduma. Je, tumefikia wapi mpaka sasa? Tuko naye kuwa na bahati kuwa na kaimu afisa mkuu mtendaji Elijah Wachira. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Bila shaka hapo nyuma umevalia kofia ya kuwa mbunifu na mtu ambaye amezoeleka katika masuala ya bima ya afya.
Kweli.
Tueleze kwa kifupi tumefikia wapi haswa kuhusiana na usajili kwa Wakenya. Najua wiki iliyopita pengine tulikuwa mbioni kutafuta kuweza kujua watu wangapi wameweza kusajiliwa kupitia mpango huu mpya na kufikia sasa kama si wengi waliojisajili, pengine changamoto iko wapi?
Asante sana Nimrod kuniita hapa. Kila wakati nikija hapa nafurahi sana kuwaelezea Kenya mahali tupo.
Karibu.
Kabla hatujaenda kwa numbers, ningeomba kushukuru Wakenya wote kwa sababu safari tuliyoianza tarehe 1 mwezi wa 10, sasa hivi ni tarehe 29, tunaelekea kucelebrate our first birthday 30 days after launch. Na kwa sasa tumesajili watu milioni 13.3 ambao wameweza kwenda na wakatafuta huduma katika hospitali kadhaa. Tumesajili katika huu mtambo mpya mahospitali mengi kama 7,700 kote nchini.
Kote nchini. Na hizi hospitali ni za umma pekee ama pia zile ambazo zinamilikiwa na pengine makanisa na hospitali za kibinafsi?
Tuko na aina tatu za hospitali kulingana na mwenye the shareholder. Kuna za serikali, tuko na kama 4,000. Zile za faith based, sisemi makanisa kwa sababu kuna kadha wa kadha za Kiislamu. Za faith based tuko na kama 312 na pia tuko na za kibinafsi kama 2,800. So zote katika hospitali aina zote zinajisajili vilivyo. Pia nimefurahi sana kwa sababu Wakenya wamekubali mwito, wameenda hospitali, wametibiwa kutumia huu mfumo mpya. Kwa sasa hivi tuna zaidi ya watu 100,000, 118,000, 118,000 ambao wametibiwa kupitia huu mfumo mpya, magonjwa tofauti tofauti.
18,000 tibiwa na ni magonjwa tofauti hospitali. Nafikiri kabla tufikie hapo, Bwana Wachira, niruhusu nikurudishe nyuma pale kwenye usajili, kwa sababu tunafahamu tumeondoka kutoka mpango wa NHIF kuingia SHIF na SHA.
Ndio kabisa, ndio,
Sasa tueleze katika hii sajili ambayo umesema kwamba watu milioni 13, hawa ni wale ambao awali walikuwa wamesajiliwa ndani ya NHIF ama ni usajili mpya?
ndio.
Ndio posa tuweze kujua. Kuna wale ambao walikuwa tayari wamesajiliwa kupitia NHIF, je, wameshahama tayari ama hii ni idadi ya jumla kwa wale ambao walikuwa ndani ya mpango wa NHIF pamoja na wale ambao pengine wamejisajili upya kama Wakenya wanaotafuta huduma za bima ya matibabu
Asante sana. Tulipoingia katika system ya NHIF tulipata data ambayo ingeweza kuhamishwa ya watu milioni 9.
peke yake?
Wale milioni 9 tuliwatumia message tukawaeleza bonyeza 147 alama ya reli ili uongeze ma information yako na uweze kukamilisha usajili. Wengi wamefanya hivyo. So waliohamishwa kutoka NHIF ni kama wale ambao wamefanya vile ni kama milioni 7 na milioni 6.5 ni wale ambao wamejisajili upya ambao hawakuwa NHIF.
Okay. Sasa kwa wale ambao walisajili NHIF, kuna njia gani nyingine ya kuwashawishi? Kwa sababu unaposema kwamba ni milioni 9 ambao walikuwa chini ya mpango wa NHIF na sasa wamejisajili karibu milioni 7 kuingia katika mpango wa SHA, imebakia pengine sajili ya watu kama pengine milioni 2.
Ndio. Kweli.
Kuna msukumo wowote ambao serikali inatoa kupitia Wizara ya Afya na nyie kama mamlaka kuweza kuhakikisha kwamba hata hawa milioni 2 waliokuwa katika mpango wa NHIF wanaingia ili idadi iweze kuongezeka zaidi?
Asante. Tunaendelea kuwashawishi kutumia ujumbe mfupi na pia kuconfirm kabisa kama hawa watu bado wangali hai na mambo kama yale, ili tusije tukapitisha mtu ambaye haqualify kupitishwa katika huu mfumo mpya wa SHA.
Naam.
Ndio.
Umezungumzia kwamba kuna baadhi ya Wakenya 118,000 ambao tayari wameshapata matibabu kupitia mpango huu.
Kweli, ni kweli
Awali wakati wa usajili ulipokuwa ukianza, tuliweza kuona kutetesi kutoka kwa wananchi ambao pengine ilitarajiwa kwa sababu ilikuwa ni yale matatizo ambayo kwa kimombo wanasema teething problems kabla ya kuweza kukamilisha.
kabisa kabisa.
Hata baadhi ya hospitali ambazo kidogo zilikuwa zinaonyesha hali ya kutokuwa na imani ya mpango utakavyokuwa. Tueleze mpaka kufikia sasa, kwa hawa ambao wamepata huduma, ni wale wanaopata huduma za kuingia hospitalini na kutoka, au huduma za kulazwa, au huduma za upasuaji na kadhalika. Na hospitali ngapi sasa hivi zimekumbatia mpango huu? Kwa sababu tunafahamu kuna baadhi ya hospitali ambazo zilikuwa zimeingia kiwewe kuhusiana na mpango huu wa SHA
Asante sana. Hospitali ambazo zimelegesha zile contract ambazo tuliwatumia wasaini ni hospitali 7,730. Kwa hivyo hospitali nyingi tayari zimeona, hii ni kama 84% ya zile hospitali ambazo tulikuwa tumelenga. Na matibabu ambayo tuliweza kuwapatia Wakenya ni yale matibabu ya outpatient, pia kuna inpatient, kuna matibabu ya figo hii dialysis, kuna matibabu ya cancer hii oncology, hizi zote chemotherapy, radiotherapy na kadhalika. Kwa wakati huu tangu tarehe 1 tumeweza kuprocess claims za zaidi ya bilioni 1.5
ambazo mmelipa kwa hospitali za umma na za kwa binafsi.
ambazo sasa za kibinafsi za umma zote. Kwa hivyo huu mfumo unafanya kazi kutoka tarehe 1 mwezi wa 10 hadi sasa. Tumeweza tayari kuprocess hizi claims zote. Tumeweza pia kuwaona watu wengi kabisa na tunashukuru claims tayari ni zaidi ya 92,000. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, hii sasa inafanya kazi.
Naam. Wakenya hapo awali walizua tetesi kuhusiana na nafikiri huduma watakazopata tofauti na ilivyokuwa katika mpango wa NHIF.
Ndio.
Nataka uzungumzie swala la hasa kina mama wajawazito. Kiasi gani cha kiwango ambacho walikuwa wanalipa NHIF ni tofauti na wanavyolipa sasa kupitia mpango wa SHA ama SHIF. Pili, kuna wale wagonjwa wa ugonjwa wa saratani ambao wengi wanadai kwamba malipo ambayo yanalipwa kwa sasa hivi ni yanasalia kuwa kidogo kushinda na ilivyokuwa katika NHIF. Pengine utufafanulie, yamepungua, yameongezeka ama yanafanywa kwa daraja tofauti wakati mgonjwa anapokwenda kutafuta huduma hospitalini?
Asante sana Nimrod. Ni vizuri niwaeleze Wakenya wote ya kwamba huduma zote katika SHA ziko juu ukilinganisha na ile NHIF ilikuwa ikiwapatia watu. Katika SHA kila Mkenya bila malipo yoyote anaweza kupata huduma kutoka kwa hospitali za level 2, level 3. Hizo ni dispensaries na health centers bila malipo yoyote, na atapelekwa sasa, atakuwa referred kwenda kwa levels 4, 5, 6 wakati tu ugonjwa wake uko complex sana na unahitaji specialized attention. Huduma za kina mama, ningependa kusema ya kwamba tulikuwa na mfumo wa Linda Mama katika NHIF, na kwa sasa katika SHA hii Linda Mama inatunza huyu mama akiwa mjamzito wakati wa kujifungua, na inamtibu pia hadi wale watoto wengine, bwana yake na jamii yake yote. So mama anatibiwa, anapata matibabu up to 30% more ukilinganisha na ile aliyokuwa akipata wakati wa NHIF. Ukienda kwa saratani nayo kansa, ukiangalia mambo yote oncology, utaona ya kwamba zile benefit ambazo tumeweza kuwapatia Wakenya ni zaidi na kama kiwango cha 18%. So zote ukiangalia kansa hii, kansa hii, kansa hii, dawa hii inayoambatana na chemotherapy, utaona ya kwamba mwisho kabisa mgonjwa ananufaika zaidi.
Bwana Wachira, nataka unipe thibitisho. Nataka tuelekee Mombasa tusikize kauli pia, lakini nipe thibitisho kwa sababu ilivyokuwa katika mpango uliopita, hata kama tumeusahau sasa, ilikuwa kwamba Lazima ikiwa umejisajili katika mpango wa bima ambao ulikuwa ni wa NHIF, kwamba lazima uwe ni mwenye kutoa matozo fulani, unakatwa kiwango fulani.
Kweli.
Saa nyingine ilikuwa mara nyingine kwa hiari, ama kwa wale walioajiriwa ilikuwa inapitia kupitia kwa usajili unaotolewa makato kutoka kwa payslip ya mtu ambaye anafanya kazi. Kwa sasa hivi wale ambao wanapata huduma ni wale ambao tayari washaanza kukatwa makato, kwa sababu makato yameanza mwezi huu, ama ni mapato ambao walikuwa wamechanga tayari wakiwa katika mfumo ule ule wa NHIF
Kweli. Asante sana, hili ni swali mzuri sana. Nimekueleza ya kwamba katika primary healthcare hauhitajiki kulipa chochote ili kupata huduma. Kwa hivyo wale wote walioenda katika dispensary na health center wamepata matibabu bila malipo yoyote. Pili, kuna wale sasa walihitaji kwenda kwa specialized services, waende kwa SHIF, the fund. Wale ambao sasa walienda wakawa referred kwa levels 4, 5 and 6, either ni za serikali ama ni za kibinafsi, wao walihitajika kujisajili vizuri kwa SHIF na ili wapate matibabu. Kama mtu ameajiriwa, alikuwa anapata matibabu tukigoja makato yanayofanywa sasa. Kama hajaajiriwa, alifanya ile inaitwa means testing, kiwango cha fedha ambazo anatakikana kulipa zikikapatikana, na tayari wamelipa na wakapata service.
ambazo wanaweza.
Ni vizuri niseme hapa vile nimeongea means testing na najua ni controversial, ya kwamba tuko na Wakenya zaidi ya nusu milioni ambao wamepitia huu mfumo wa means testing. Average premium ile tunapata kutoka kwa ile means testing iko katikati ya shilingi 100 kwa mwezi hadi 500 kwa mwezi, na kwa hao watu wa 100 hadi 500 tuko na 58% of those who have tried, kuonyesha ya kwamba Wakenya wengi indeed watalipa.
Na Bwana Wachira, nitakuja kwako nikuulize swali la kizushi, lakini nafikiri tuelekee Mombasa tusikize kauli kutoka kwa baadhi ya wale ambao tumeweza kuwahoji kuhusiana na mpango huu. Francis Mtalaki atuarifu kidogo tu, alafu tutarejea na mazungumzo kidogo, alafu baadaye tutakuwa tunaelekea mahakamani kusikiliza kesi iliyowasilishwa mahakamani na naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua.
Tunampata Emily Dama Charo mwenye umri wa miaka 75 akiwa mwingi wa tabasamu. Emily akiwa ni mtumishi wa umma aliyestaafu anasema safari ya kupata matibabu awali imekuwa na changamoto tele, hasa gharama ya matibabu.
Nimekuwa na shida ya moyo kwa muda mrefu. Juzi daktari wangu akanipigia simu akaniambia nije leo asubuhi. Nilipofika asubuhi nilikuwa siko vizuri vile, akaamua anitengenezee hiyo procedure, na nimeshatengenezewa kupitia kwa SHA.
Tumekuja asubuhi na tulipokuja tukafanyiwa billing, tukaona ilikuwa inaenda kuwa 500 and ilikuwa inaenda kuwa pesa nyingi ambayo sisi hatukuwa nayo. Alafu wakati tukiongea na daktari akatuambia hakuna wasiwasi kwa sababu nyinyi ni members wa SHA na SHA itaweza kufanya kila kitu.
She just came in. We asked for the approval for the payment of her procedure. She's supposed to be done a dual chamber pacemaker. It was approved within a short period of 15 minutes. And we went into the theater, inserted the pacemaker, and as we speak, she's recovering in our critical care unit, doing very well. She's very happy because Social Health Authority has been able to take care of the entire bill.
Simu ya daktari aliyopokea Ijumaa ndiyo afueni, kwani baada ya kufika na kufanyiwa upasuaji wa moyo chini ya mpango wa bima ya SHA bure bilashi ni afueni kwake, kwani chini ya NHIF alihitajika kuongeza kibaba ili kupata matibabu.
Hatukuwa tunaona kama ni kweli, tukawa tuko na wasiwasi, lakini daktari akasema mwingizeni ndani. Mimi nashangaa wanamuingiza ndani, pesa itatoka wapi? Kumbe SHA iko na tayari ilishafanywa kila kitu na mama yuko tayari kufanyiwa procedure. So wakamchukua wakamweka ndani, a process ya kama 2 hours akatoka. Alafu ndo baadaye wakaniita wakaniambia mama yuko sawa, Anaendelea vizuri.
Sasa NHIF walikuwa wamenipatia kiwango, lakini ikawa kuna kingine cha juu nilipe. Nikawa nimeitisha barua kwa daktari anipatie ndio nianze kutafuta tafuta watu watakaonisaidia.
Because cash payment is 500,000, that's half a million, which is not affordable for a normal mwananchi. But now with the new system of the Social Health Authority, the bill is well taken care of, and she can comfortably go home tomorrow with her medication and continue living like a normal citizen.
Emily sasa anahitajika kuendelea na matibabu angalau mara moja kwa wiki. Mkuu wa wauguzi katika hospitali ya Makadara Susan Washuka anasema matibabu hayo pia yamegharamiwa na SHA.
At some point when it is like 100K, maybe wangelipa kama around 48, alafu wewe unalipa na hiyo nyingine. Lakini kwa sasa tumeona imelipwa yote.
Normally, after the procedure, she comes back for review after the 1 week. We check on the dressing, we check on how she's doing, see if she's doing well, she's coping with the new device. And after that, we refer her to come back after every 1 month. If the doctor is comfortable that she's fine, then she doesn't have to come any other time. She will only be coming for her clinics monthly, and they go reducing. The number of times that you come for the revisit reduces as the patient goes along. Initially, you start with 1 week, then 2 weeks, monthly, 2 months, then it can even go up to 6 months.
Nje ya hospitali ya Makadara wagonjwa bado wanaonekana kutaabika wakitafuta matibabu, baadhi yao wakilalama kuwa mpango huu bado una changamoto licha ya ufanisi huu. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, taarifa yake Francis Mtalaki kutoka Mombasa ikionyesha sehemu ya ufanisi kupitia mpango huu wa SHA. Lakini kuna baadhi ambao wanahisi kwamba ikiwa wana makato yao ni makubwa, kwa sababu serikali imeongeza makato kwa wale ambao wanatoa makato, kwa nini mtu asijachagulie kituo cha matibabu ambacho anataka kwenda kupata matibabu kupitia mpango wa SHA? Kitu gani ambacho kinazuia hiyo kwa sasa?
Asante sana Nimrod. Ningependa kufafanua ya kwamba serikali haijaongeza makato.
Naam.
Serikali imesawazisha makato. Zamani kila mtu alilipa either 500 ama 1700, na ukiangalia percentage ya ile katika wale wa income ya kiwango cha juu ilikuwa ni kidogo sana. Hali kwa wale income yao iko chini, ile 500 kama mshahara wako ni 5,000 ni kama 10%. Lakini kama 1,700 kama income yako ni milioni 1 kila mwezi, unaona ni percentage ndogo sana. So sasa hivi hii imesawasishwa, na kama nilivyokueleza awali, katika wale watu ambao wamefanya means testing tayari 58% wanalipa less than shilingi 500. Kwa hivyo iliposawasishwa, mwisho kabisa yale mapato ambayo yatakuja yalikuwa yanaenda NHIF yatakuwa ni kama yale yale yatakayokuja SHA. Ni vile tu sasa wale walio na hela nyingi watatoa nyingi, walio na ndogo watatoa less.
Naam. Kuna sekta nyingine ya wananchi ambao bado haijaguswa.
Ndio.
Pengine utufafanulie wataguswa vipi? Je, wataguswa na yale makato ambao mmesawazisha kwa kutumia lugha hiyo, kwa sababu kuna idadi ya watu ambao hawajasajiliwa kikazi au kuajiriwa. Ni watu ambao wanafanya biashara zao, wako katika sekta ya jua kali, au hata kuna wale ambao hawana kazi kwa sasa. Vipi watakumbatiwa katika mpango huu ili wasiweze kutatizika wakati wa kutafuta matibabu? Pia zungumzia hali ya wazee ambao wengi wako katika serikali za kaunti. Nakumbuka serikali za kaunti wakati fulani zilikuwa na mpango wa kuwasajili wazee kupitia mipango yao ya kibinafsi kwenye mpango wa NHIF. Ni sawa itakuwa inafanyika hivyo na serikali za kaunti ama itakuwa tofauti?
Asante sana. Tuanze na wale ambao hawajaajiliwa. Wakati wa kujisajili katika ule mtambo, kuna mahali unakochagua kama umeajiliwa ama hujaajiliwa. Na ukichagua hujaajiliwa, kuna maswali kadha ya kadha utakayoyaulizwa ambayo yataeleza kipato chako ni size gani, na utakapopata ile income basi itaweza pia sasa kukupatia 2.75% ya ile income. Hiyo mtambo tunauita means testing instrument.
Tunashukuru ya kwamba katika wale wote ambao zaidi ya nusu milioni ambao tumepata means testing results zao, malalamiko tuliyopata ni chini ya 20. Pia pale ndani ya mtambo kuna mahali unafinya kama uko na swali, umeona kama pengine wamekuwekea fedha nyingi zaidi, na ukifinya unaelekezwa, na kuna vile sasa hiyo appeal inakuwa handled. Kwa hivyo hata wale kuna vile na wengi wamekubali zile pesa tumewambia walipe kila mwezi. Na ndio nimesema nyingi average iko kama 500 na wengi wako chini ya 500. Na wataweza kupata service kama Mkenya mwingine yote.
Naam. Kwa kifupi tu tutaelekea mahakamani kuweza kusikiliza kauli za mwanzo mwanzo, maanake nafikiri mawakili wanatoa kauli za mwanzo mwanzo kuhusiana na kesi inayomhusu naibu rais Rigathi Gachagua, lakini pengine kwa mawili matatu tu kabla hatujaelekea kule, kuna swala la hospitali za kibinafsi na saa nyingine hata za umma ambazo zilisitisha huduma wakati fulani katika mpango uliopita wa NHIF kutokana na deni ambalo serikali ilikuwa nalo kwa hospitali, kwamba mpaka deni lilipwe waendeleze kutoa huduma. Kitu gani kitafanya safari hii kupitia mpango huu kuweza kukabiliana na matatizo kama yale? Kwa sababu Wakenya wengi walikuwa wanafika hospitalini, anaambiwa kwamba huwezi kutumia kadi yako ya NHIF kwa sababu deni la hapo awali bado halijalipwa.
Asante sana Nimrod, ningependa kushukuru serikali sana kwa sababu imefanya kila juhudi. Hili deni linaendelea kupungua. Wiki iliyopita serikali ilitupatia pesa nyingi, ilitupatia bilioni 3 tukaweza kuanza mpango wa kulipa hili deni la zamani. Wiki hii pia kuna hela tunatarajia kutoka serikali kuu zitasaidia tena kupunguza hii deni. Serikali iko na commitment kabisa ya kuhakikisha ya kwamba hii deni ya zamani inalipwa ili tuanze upya katika huu mfumo wa SHA. Pia kwa sababu hii project ni muhimu sana kwa serikali yetu, serikali inadhamini, ina treasure the health of our citizens. Kuna mpango ya kwamba mfumo huu utapewa fedha zinazohitajika kuhakikisha ya kwamba kila mtu anapata service. Nimrod, ningependa kujibu swali moja kabla hujaenda mahakamani, uliuliza mapema. Kuna wazee na wale watu ambao hawawezi kuafford hata hii premium ndogo sana ya shilingi 300 kwa mwezi. Serikali, mtu akishajibu yale maswali na mtambo udhibitisha ya kwamba huyu mtu hawezi aka-afford zile pesa, serikali imejitolea kuwalipia hawa wote ili kila mtu apate afya bila hitilafu.
Utatueleza wanalipa vipi. Bwana Wachira, nataka nikusihi tu usalie kwa dakika